Yes, habari za asubuhi mtazamaji wa AyoTV na millardayo.com kokote kule ambako unaifuatilia, bila shaka itakuwa ni kupitia simu yako ya mkononi, itakuwa ni iPad, itakuwa ni laptop yako, itakuwa ni kompyuta yako ya mezani. Chochote kile unaweza kutupata vizuri kabisa ukiwa ni moja kati ya watu ambao wamesubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo ambayo ina jina hilo hilo la Millard Ayo, lakini pia kupitia social networks zetu kupitia jina la Millard Ayo ambapo ni kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Snapchat. Unatupata moja kwa moja kupitia jina la Millard Ayo kila siku kuzipata taarifa zote hizi kwa haraka zaidi. Mimi ni David King, huu ni uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka Tanzania. Tuko na magazeti mengi sana ambayo tutapitia moja kwa moja kujua kitu gani kinaendelea. Taarifa kubwa zaidi, issue inaanza kubadilika badilika kidogo, taarifa zinabadilika badilika, lakini kikubwa zaidi bado issue ya escrow inazidi kumake headlines, lakini pia taarifa ya kujiuzuru kwa jaji mwingine wa Mahakama Kuu inaanza kuchipua kwenye taarifa kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya kitaifa leo. Habari kutoka katika gazeti la Mtanzania limeandika siri ya jaji mwingine kujiuzuru ipo katika taarifa hii kwenye gazeti hili la Mtanzania. Machinga mamalishe ma MC rasmi kulipa kodi, lakini pia Magufuli asema hatutaki umeme wa matapeli, wahariri wa mvaa Harrison Mwakyembe, familia ya Tiote ianza kugombania mali, Mdee Bulaya kuwaburuza kotini Spika Ndugai Mkuchika. Hizo ni taarifa kwenye gazeti hili la Mtanzania. Nikipitia kiundani taarifa hii kuhusiana na sakata la jaji mwingine kujiuzulu ambaye jana Mheshimiwa Rais pia aliridhia kujiuzulu kwake. Taarifa inasema ikiwa imepita mwezi mmoja tangu majaji wawili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuacha kazi kwa wakati mmoja na kuibua mjadala, jaji mwingine pia amejiuzulu wadhifa huo. Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam jana ilisema Rais Magufuli ameridhia ombi la jaji wa Mahakama Kuu Mwendwa Judith Malecela kujiuzulu wadhifa wake. Majaji wengine waliojiuzulu ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania Jaji Aloysius Mjulizi na mwenzake Upendo Msuya ambao pia ombi la kujiuzulu kwao liliridhiwa na Rais Mei 16 mwaka huu. Jaji Mjulizi alikumbwa na tuhuma za kuhusishwa na kashfa ya kaunti ya Tegeta ESCROW kwa kupewa fedha, huku Jaji Upendo ikieleza kuwa ni mgonjwa. Nikinukuu taarifa inasema Rais Magufuli ameridhia kujiuzulu kwa Mheshimiwa Mwendwa Judith Malecela kuanzia leo Juni 20 ambayo ilikuwa ni jana, ilieleza taarifa hiyo kutoka Ikulu Dar es Salaam. Chanzo kingine cha habari kilieleza Mtanzania kwamba tangu alipoteuliwa mwaka 2010 na rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, jaji huyo hajawahi kusikika wala katika kuhusika katika shughuli zake za ujaji. Taarifa hiyo pia ilieleza kwamba jaji huyo wakati wote alikuwa akisumbuliwa na maradhi, hali iliyomfanya ashindwe kutimiza majukumu yake kwa mujibu wa utaratibu. Lakini pia tangu alipoteuliwa, taarifa inasema amekuwa akisumbuliwa na maradhi, hali ilikuwa ikimfanya ashindwe kutekeleza majukumu yake. Nafikiri kwa hali hiyo ndio huenda sababu yeye kaamua kwamba kujiuzuru wadhifa wake, alisema mtoa taarifa. Kwa hiyo inawezekana kati ya taarifa ambazo zimepelekea jaji huyu kujiuzuru ni kutokana na hali yake ya ugonjwa ambayo kwa mujibu wa sheria za kijaji jaji anaweza kuondoka mwenyewe au anaweza kuondolewa na rais endapo atakuwa na moja kati ya sababu ambazo zimetajwa pia ikiwepo kuumwa. Kwenye gazeti hili pia ukurasa wa pili taarifa inasema wahariri wa mvaa Mwakyembe. Taarifa ikisema jukwaa la wahariri Tanzania TEF limesema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amekiuka sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 kwa kujivika mamlaka ya kimahakama ambayo kimsingi hana. Kifungu cha 59 cha sheria ya huduma za habari 2016 kinatoa mamlaka kwa waziri kuzuia maudhui katika habari, si kufungia chombo cha habari kama Waziri Mwakyembe alivyofanya kwa kulifungia gazeti la Mawio. Akizungumza na mwandishi wa habari jana, mwenyekiti wa TEF Theophil Makunga alisema mchakato mzima kulifungia gazeti la Mawio umekiuka sheria hivyo, umekiuka sheria hiyo ambayo serikali imekuwa ikisisitiza kwamba inalenga kusimamia weledi katika sekta ya habari. Nikinukuu, jambo la kushangaza ni kwamba waziri mwenye dhamana ameamua kukiuka sheria hiyo kwa kutoa adhabu ambayo kimsingi ina sura ya uonevu. Maudhui yanayopaswa kuzuiwa na waziri ni yale yanayohatarisha usalama wa nchi na au usalama wa umma. Kwa hiyo taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma. Kina Mdee kuwaburuza kotini Ndugai Mkuchika. Taarifa inasema mbunge wa Kawe Halima Mdee, John Mnyika kutoka Kibamba pamoja na Esther Bulaya kutoka Bunda wamepeleka ombi Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kuomba kumshtaki Spika wa Bunge Job Ndugai na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya haki, kinga na madaraka ya Bunge George Mkuchika. Wabunge hao kwa pamoja wanataka kufungua kesi hiyo kutokana na kutoridhishwa na adhabu zilizotolewa kwao, wakidai ni kinyume na kanuni za Bunge. Mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu aliwaambia waandishi wa habari kwamba wameamua kupeleka maombi Mahakama Kuu kuomba kumshtaki Spika Ndugai na Mkuchika kupinga uamuzi wa kusimamishwa wabunge hao kutohudhuria vikao.
Nikinukuu taarifa inasema hawa viongozi wetu watatu wamepeleka maombi ili Mahakama Kuu iweze kutoa amri ya kufutilia mbali uamuzi wa spika wa bunge letu wa kumsimamisha Mheshimiwa John Mnyika kwa vikao 7 vya bunge hili la 7. Hii taarifa zaidi unaweza kusoma pia kupitia gazeti hili la Mtanzania. Taarifa zingine pia zipo kwenye gazeti hili. Kwenye taarifa nyingine kwenye ukurasa wa 3, taarifa inasema polisi wapewa siku 7 kuomba radhi walemavu. Taarifa inasema Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa siku 7 kwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuwaomba radhi ama kuwaomba msamaha walemavu kwa udhalilishaji waliowafanyia. Pia wamelitaka jeshi hilo kulipa faida na kulipa fidia ya baskeli za walemavu 30 zilizoharibiwa kutokana na shambulizi la polisi pamoja na simu za mkononi na fedha. Wamesema pia wasipofanya hivyo watachukua hatua za kisheria kwa kuwafikisha mahakamani. Juni 16 mwaka huu, jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam iliwaadhibu watu wote wenye ulemavu waliokuwa wakifanya maandamano ya kupinga kuzuia kuingia katikati ya jiji wakiwa na bajaji hizo. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga alisema siku hiyo polisi walitumia nguvu kubwa iliyopitiliza na kinyume cha utaratibu wa kufanya manyanyaso yaliyopitiliza kwa walemavu, wanawake ambao walifunuliwa nguo zao na askari wa kiume. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Mwananchi lenyewe ukurasa mbele limeandika hawako salama ni waliotajwa katika sakata la escrow baada ya Seti na Rugemalira kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuhujumu uchumi. Jinsi walivyopata mgao. Taarifa inasema Andrew Chenge ambaye alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali na sasa hivi pia ni mwenyekiti, aliwahi pia kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti na ni mbunge wa Bariadi Magharibi. Alipewa shilingi bilioni 1.6 kama kwenye kumbukumbu ambazo zinaonyesha hivyo. Lakini pia William Ngeleja, nafasi yake aliwahi kuwa waziri wa nishati na madini na ni pia ni mbunge wa Sengerema kutoka CCM, aliwahi kupewa shilingi milioni 40.4. Profesa Anna Tibaijuka huyu aliwahi kuwa pia waziri wa zamani wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, lakini pia ni mbunge wa Muleba Kusini, alipewa bilioni 1.6. Wakati huo pia Philip Saiboko huyu aliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usajili wa vizazi na vifo RITA, alipewa shilingi bilioni 40.4. Emmanuel Ole Naiko aliwahi kuwa mkurugenzi wa zamani wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, alipewa shilingi milioni 40.4. Lakini pia kuna Enos Bukuku, huyu aliwahi kuwa mjumbe wa zamani wa bodi ya TANESCO, alipewa shilingi milioni 161.7. Profesa Yodis Ruangisa aliwahi kuwa jaji wa mahakama kuu, alipewa shilingi milioni 404.25. Jaji Aloysius Mujulizi aliwahi kuwa jaji wa mahakama kuu, pia alipewa shilingi milioni 40.4. Yuko pia Paul Kimiti, huyu ni mbunge mstaafu wa Sumbawanga, alipewa milioni 40.4. Daniel Yona pia aliwahi kuwa waziri wa zamani wa nishati na madini, alipewa milioni 40.4, pamoja na wengine ambao hawajatajwa kwenye listi hii lakini wapo. Kwa taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili kwenye ukurasa wa 4. Nikipitia kiundani kidogo, taarifa inasema Juni mwaka jana mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola aliweka bayana mikakati yake katika mahojiano maalum na Mwananchi, na mojawapo ilikuwa ni kushughulikia tuhuma za uchotaji fedha kutoka kaunti ya Tegeta ESCROW, na alikuwa na onyo moja kwa wote waliotumia kuhusika katika sakata hilo. Nikimnukuu anasema aliyekula fedha hizo na kuna rekodi asidhani kuwa swala hilo limeisha. Na kuthibitisha hilo, TAKUKURU imeanza kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wawili ambao Mlowola alieleza kwamba ni wakuu katika tuhuma za uhujumu uchumi katika sakata la shirika la umeme Tanzania TANESCO na kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL hapo juzi. Hatua hiyo inaonyesha jinsi mkurugenzi wa taasisi hiyo inayodhibiti na kupambana na rushwa alivyo na kauli thabiti, hali inayoashiria kwamba wote waliohusika katika kashfa hizo alizozitaja siku hiyo hawako salama. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma pia. Mawaziri wapangua hoja za wabunge. Taarifa inasema mawaziri jana walipangua hoja za wabunge walizowasilisha wakati wakichangia bajeti ya serikali ya mwaka 2017-2018, huku serikali ikitangaza kuwanyang'anya ardhi ya wamiliki wake wenye uraia wa nje ya nchi ama wenye uraia wa nchi mbili. Serikali iliwasilisha pia bajeti yake ya shilingi trilioni 31.7 kwa ajili ya mwaka wa fedha ambao unaanza mwezi Julai, ambayo pia ilipitishwa kwa jana kwa asilimia 73, ambapo wabunge takriban 260 walikuwa wameipigia kura ya ndio. Akichangia katika bajeti hiyo, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi alisema serikali imeondoa tozo kubwa kwa asilimia 67 iliyokuwa ikiwakwaza Watanzania na wawekezaji katika umiliki wa ardhi. Amesema pia kodi hiyo mpya itaanza kutumika Julai.
Alisema kama kuna mtu alikuwa anatakiwa kulipa shilingi milioni 100, sasa atalipa shilingi milioni 33. Alisema lengo ni kuwapa nafuu Tanzania wote waweze kumiliki ardhi na serikali kupata mapato yake. Taarifa zaidi unaweza kusoma pia kupitia gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Nipashe lenyewe limeandika hapo ni mtu TAKUKURU yakamilisha orodha ya watumia escrow, Magufuli hapa kuuliza wezi, Mdee Bulaya Mnyika kortini kisa Ndugai, Wanyama hatua amvuta Samata, lakini pia mtoto aliyejinyonga alinunua kamba mpya. Taarifa ziko kwenye gazeti hili la Nipashe. Taarifa ikisema Rais John Magufuli ameapa kupambana na baadhi ya viongozi ambao kwa tamaa zao wamesababisha nchi kuwa maskini licha ya kwamba imekuwa na fursa nyingi za maendeleo. Amesema Tanzania inazo rasilimali nyingi ambazo zingesimamia kikamilifu wananchi wangeendelea kula mlo mmoja. Ambazo zingelisimamiwa kikamilifu wananchi wasingeendelea kula mlo mmoja. Rais Magufuli amesema hayo kwenye mkutano wa hadhara wilayani Kibaha mkoani Pwani alikokuwa akiwahutubia wananchi waliojitokeza kusikiliza katika ziara yake ya siku tatu mkoani humo ambayo imeanza rasmi siku ya jana. Amesema kamwe hatoacha salama baadhi ya viongozi wa umma waliofuja rasilimali za nchi kwa manufaa yao binafsi. Taarifa zaidi utazisoma pia kupitia gazeti Nipashe. Gazeti Tanzania Daima lenye ukurasa mbele limeandika hawachomoki, Lissu Lema wataka vigogo zaidi escrow wapandishwe kotini, Mbowe asema JPM hana jipya, asema hastahili pongezi kwa kutimiza wajibu wake, Rais atia mguu mauaji ya Kibiti, tuyaache makinikia yaitwe makinikia, Wanafunzi 3690 wapata ujauzito, Ndugai Mkuchika kuburuzwa kotini, Rukia kuamua mechi kilele cha mlima Kilimanjaro. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti Habari Leo lenyewe ukurasa mbele limeandika JPM wasema wameanza kunyooka, Obasanjo ampongeza Magufuli kusimamia uchumi, hakimu kotini kwa rushwa, bajeti yapita kwa asilimia 73, wabunge CAF waibariki. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Sani ni gazeti la udaku ukurasa mbele pia bado kuna picha zinazoonyesha kwamba kuna tofauti kubwa kati ya viongozi wawili wa mataifa makubwa kutoka Korea Kaskazini pamoja na Marekani kama inavyoonekana kwenye ukurasa mbele gazeti hili la Sani. Wakati ukurasa nyuma kuna picha ya Saida Karoli, kuna picha ya Gigimane, kuna picha ya Gabo Zigamba pamoja na Wema Sepetu kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi lenyewe ukurasa mbele kuna picha ya Leila Rashid ambaye ni mke wa Mzee Yusuf, lakini pia kuna taarifa ambayo inahusisha kidogo hapa. Lakini pia kuna picha ya shabiki wa Yanga ambaye amefariki dunia jana kutokana na ajali ya gari. Kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi pia kuna picha ambayo inaonyesha sakata la escrow la kufikishwa mahakamani wamiliki wa IPTL pamoja na PP. Gazeti la Champion lenyewe ukurasa mbele limeandika Simba wasafiri na Niyonzima Kigali, wakifika wanamaliza mchezo kula Idi na jezi ya Simba, mwenyewe afunguka kila kitu, Ali Yanga afariki ajalini, Wanyama tua Bongo azitaja Simba Yanga, mshindi aeleza siri ya kushinda pikipiki. Lakini pia Yanga shtuka yamwekea ulinzi Msuva, striker wa Ghana atua Simba SC, Yanga ivamia kambi ya Stars yaondoka na kiungo, Mkude Majembe yaliyosajiliwa Simba hapo ni mtu. Ukurasa wa nyuma gazeti hili Champion limeandika Perez Manchester United mchukueni Ronaldo. Ingizo jipya Chelsea, wachezaji wapya Everton kwanza kukipiga taifa Dar es Salaam. Kama unakumbuka ni mechi ya SportPesa hiyo. Lakini pia gazeti la Dimba lenyewe limeandika Niyonzima amaliza utata kurudi Kigali Jumamosi kupumzika, Ali Yanga afariki dunia, Mabosi United wakesha kumsajili Ronaldo, Mourinho atibua. Ndani huku kuna taarifa kuhusiana na Victor Wanyama atua Dar es Salaam kula bata, jembe la Mbeya City la Teta na Yanga SC, Katerega Simba mtafurahi tu. Simba SC yaanza pacha yagiza pacha boko, siri ya Shabalala kuzoa mamilioni Simba imetajwa pia kupitia gazeti hili. Yanga yamalizana na ngoma. Ukurasa nyuma gazeti Dimba limeandika umulisikia povu la Maradona yamemkuta baada ya Ronaldo, Mourinho naye atumia kukwepa kodi Hispania, FIFA yawatetea waamuzi wa video. Hayo ni magazeti ya kimichezo ambayo moja kwa moja yanatukamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi pia utazipata kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili kuweza kuzipata taarifa zote hizo kwa haraka zinapotufikia. Mimi ni David King, hii ni AyoTV.